Tuombe kwa ajili ya kuombea nchi ambayo Mungu amekupa ukae kwayo. Wewe uko nchi yoyote, iwe Kongo, iwe Zambia, iwe Malawi, iwe Tanzania, iwe South Africa, iwe Marekani, iwe wapi, kokote kule ambako unaishi, haya maombi tuombe kwa pamoja. Naomba kutokana na kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa kwanza. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa, watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hawa Misri mkono na Waashuri nao, ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Tupate chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Ee Bwana, utusaidie. Haya ni machungu yaliyo ndani ya mioyo ya watu wako. Nasi Bwana tunaomba mkono wako uwe pamoja nasi. Tunafikiri ni watu wa zamani tu wanalia, kumbe mpaka wakati huu bado watu wanalia. Bwana, tuokoe na mkono wako. Sababisha amani katika nchi yetu. Wale wabaya wanaofikiri kufanya ubaya ndio wanaosababisha amani itoweke katika nchi yetu. Tunaomba amani itawale kwa kutenda mema, sio kwa kufanya ubaya, wala sio kwa kuwaondoa watu wema. E Bwana, utusikie kwa jina lako Bwana. Amen.